وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. الله سمع فكفرت بأنعم الله. Allah atupigie mfano wa kijiji ambacho kilikuwa na amani na utulivu, riziki zao zawajilia kutoka katika kila pembe, wakakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal khawfi, badala yake Allah akawavika vazi la ndaa, njaa tupu na hofu. Kwa nini? Kirudi nyuma tuona fakafarat bi an'amillah. Na wallahi hii hali ambayo watu wanaokwenda nayo hairidhishi, mpaka maskini waweza kuwaona wanavyokufuru neema za Allah, tataajab. Wacha watu ambao wana uwezo peke yao, kuna watu wengine hawana uwezo pia, juu yake ile neema Allah aliyowapa bado waikufuru, hawaishukuru, ikawa ni sababu ya kuihifadhi neema kama ile, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Tizameni watu wanavyochezea chakula katika mwezi wa Ramadhani, yani ile israf inayofanywa hivi. Mumeaminisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwapokonya hizo neema kwa israfu mnayofanya? Kwa hivyo hii israfu inayofanywa ni indharu shar, si jambo zuri, ni jambo ambalo laweza kuwapelekea watu katika kukosa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano mnao hai mengi, lakini sijui kwa nini watu hawataki kuzingatia. Soma suratu Saba uangalie Allah alivyowaneemesha watu wa Saba. Jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ardh al-Yaman Saba, Allah aliwaruzuku na kuwafungulia matunda aina mbalimbali katika mashamba yao, yani kiasi kikubwa sana. Lakini walipokufuru, faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum. Allah sema faj'alnahum ahadith wamazzaqnahum kulla mumazzaq. Kwa kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya ni watu wazungumzwa visa vyao mpaka leo wasoma katika Qur'an. Na mfano mzuri pia katika Suratul Kahf, wale mabwana wawili, mmoja akakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa uhita bithamari fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Kwa kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuzikosa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu achunge sana. Kuna baadhi ya watu waona watu mabakhili, akimwambia la, hebu tia chakula tosha, tumalize hiki, tukimaliza tuongeze. Awe wacha mambo yako, atakajaze mlima pale, aona ndio ikram, kumbe afanye israfu. Na sio ikram. Weka kiasi ambacho wajua kuwa mtakula, mtamaliza, basi alhamdulillah. Na kuna baadhi ya watu nafsi yake haikutosheka. Lau kama atapewa yeye, ambiwe hiki hapa kisana, hebu jipakulie wewe, basi utafurahi pale. Utafikiri qaum, kumbe ni mtu maakman. Yani mtu utafikiri nyuma yake ameacha ninio katiba, kikosi cha jeshi humu nyuma, kumbe yuko yeye peke yake, mtu mmoja. Sasa kwa tamaa zake, haswa ikiwa ile waita buffet, wana jamaa, wallahi mimi nishaona, subhanallah, la ilaha illa Allah. Tena ukienda hizi nchi za Kiarabu kama mamlaka, ukienda mamlaka ikiwa umeingia funduk alafu ina buffet, Haya, wallahi ile israfu utakayoona hapo utashangaa. Sasa wewe mtu mmoja amebeba sahani, ametia mikate huku, mkate wa brown huku, mkate mweupe huku, sijui mkate wa kuzunguka vipi huku, mkate yote ni mkate baba, yote itwa mkate hiyo. Ikiwa ni mchuzi utakula yote na huo mkate. Sasa wewe chukua mmoja tu utakula hivyo hivyo, lakini ule ushamba ule na yani tamaa ambao baadhi ya nafsi mtu hakukinai, wamwona abeba kila aina kisha aweka, utaweza kula hii? Sasa mwanzo kabla hujala vile una njaa, ona mimi namaliza hii, basi siutie kiasi, maliza ongeza, hakuna aliyokukataza, maliza uongeze. Lakini waweka kitu kingi, kisha ikifika sasa kwenye kula sasa cha kushinda, na kikisha kushinda sasa hakirudi tena nyuma. Kwa hivyo kilichobakia fi zibala, enda kwenye mazbala, yatiwa pipani. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hawajaona kile chakula na kuna wengine wakichezea kile chakula. Hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja wake, na ataulizwa juu ya hii neema hata ikula.